Hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baba.
Amina, amina.
Nani umetokea?
Naitwa Musa kutokea Chamwino Kuu.
Kutoka Chamwino. Leo ni siku ya kwanza ambalo mtume amelifanya katika viwanja hivi vya ujenzi. Wewe kwako umepokeaje ibada?
Ibada ya siku leo mimi nimebarikiwa sana na ibada. Namshukuru Mungu kwa miujiza ambayo nilipata. Nimekuja na mtoto wangu kwa ajili na kifafa. Nashukuru Mungu kumponya. Amina.
Alikuwa anaumwa na kifafa?
Kisala 20.
Nani huyo?
Anaitwa Jeni.
Ni mtoto wako?
Mtoto wangu.
Mtoto wako. Na labda mahospitalini walikuwa wanasema tatizo ni nini?
Tatizo lilimwanza bado mdogo sana, akiwa bado mtoto mchanga. Kila nilipokuwa najitahidi, lakini walikuwa wananipa dawa tu za kutuliza, lakini sio za kuponya moja kwa moja.
Sawa sawa. Na hilo tatizo lilikuwa la msumbuaje? Alikuwa anapata kifafa anaanguka mara ngapi kwa siku ama kwa mwezi?
Kwa siku mara moja tu. Siku usiku inamtokea Kila siku.
Kila siku. Mlifanyaje mpaka
Alikuwa anatumia vidonge. Anatumia vidonge. Vidonge.
Baada ya upako umetokea.
Baada ya upako huu, baada ya ibada hii na upako uliopata, kidogo afadhali imekuwa na nafuu kidogo.
Amina, amina. Ubarikiwe sana.
Amina.
Amen. Mtazamaji, tunazungumza na baadhi ya watu ambao wamefika hapa. Niko na baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Naitwa Ivan Mgimwa, nimetokea hapa Dodoma mjini Ipagala.
Umetokea hapa hapa Dodoma mjini. Umebarikiwaje na ibada?
Nimeziona nguvu za Mungu alivyofika mtumishi wa Mungu. Pia baada ya kupata huduma ya maombezi, Mungu amenifungua afya yangu. Nilisumbuliwa na kifafa kwa muda wa miaka 44 na sasa Bwana Yesu ameniponya.
Amen. Kwa imani unaamini umeponywa?
Ninaamini kabisa katika jina la Yesu.
Amen. Baba, una nini cha kumwambia anayekutazama na kukusikiliza?
Ninamwambia asiukose kuanzia kesho na kesho kutwa, asikose baraka za Mungu mara hapa.
Amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Amen. Mtazamaji wa Arise and Shine, ni baadhi ya watu ambao tunazungumza nao hapa moja kwa moja. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, unaitwa nani? Umetokea wapi?
Naitwa Mariam Joshua Kagoa.
Umetokea wapi?
Ni hapa hapa Dodoma, naishi maili 2.
Amen. Naona ni safari ya kuelekea nyumbani. Vipi ibada ya leo kwako umeipokeaje?
Nimepokea vizuri, namshukuru Mungu kwa sasa hivi naenda kazini, mimi ni askari. Namshukuru Mungu kaniponya. Ilikuwa miaka miwili mbele nilikuwa nasumbuliwa na enzi sipati siku, lakini mwaka jana mchungaji alipokuja kanyaga mafuta, kwa sasa hivi ninatumia vizuri na furahi, na sasa hivi najisikia katika dalili ya kublidi. Ninamshukuru Mungu kwa uwezo wake. Mwili wangu kwa kweli sasa hivi sio ni mzuri, nilivyokuja nilikuwa sisikii, nilikuwa sitembei, lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko vizuri, ila nahitaji mtumishi anishike mkono nipate baraka zake.
Amen. Imani itakuponya dada.
Amina.
Amina, barikiwe sana.
Amina.
Tunazungumza na baadhi ya watu, niko na dada mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Naitwa Amina, nimetokea Kibaigwa.
Kutoka Kibaigwa. Dada, leo ibada imekubarikije?
Imenibariki, nimekuja naumwa tumbo, lakini nashukuru Mungu sasa hivi niko vizuri.
Ulikuwa unaumwa tumbo wakati umefika hapa tokea asubuhi. Baada ya maombi ya sasa hivi unajisikia vizuri?
Sasa hivi najisikia vizuri na siumwi sehemu yoyote, tumbo linanisumbuaga na miguu.
Amen. Baada ya kufika hapa, una nini cha kumwambia anayekutazama na kukusikiliza?
Namwambia kwamba Yesu yupo na Yesu anaponya.
Amina, ubarikiwe. Amen. Naye hapa dada mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Naitwa Mwamvua Ramadhani kutoka Musoma.
Umetoka Musoma hapa siku ya leo au ni mkazi wa Musoma?
Ni mkazi wa Musoma, hapa nimekuja tu kikazi.
Oh. Taarifa umepata kaje?
Ili taarifa nimepata kwa jirani yangu ndo kaniambia Mwamposa yuko Dodoma ujenzi.
Leo umefika hapa, tume umeona miujiza na shuhuda, una nini cha kuzungumza?
Ninawaambia watu wangu wajiunganishe katika tamasha hili mpaka siku ya mwisho, waje waone upako wa Mwamposa. Ninawaambia jamani, mambo ya Mwamposa kusema karibuni sana katika Mwamposa. Mwamposa kweli ni mtu wa Mungu kweli. Anatibu kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa ninaumwa, ninamshukuru Mungu nimepona sasa hivi.
Amen. Ulikuja unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa maupele usoni, yalikuwa yani makubwa makubwa anatoka, lakini nilitumia mafuta, vitu mausa alikuwa anatumbuka na madude dude alikuwa anatoka.
Yaani huu uso unatoka na vitu vinatoka, lakini mara baada ya mafuta ya upako
Sasa hivi namshukuru Mungu niko vizuri, namshukuru Mungu na bado naendelea.
Amina dada, ubarikiwe sana.
Amina.
Mtazamaji wa Arise and Shine TV pamoja na msikilizaji popote pale ulipo, baadhi ya watu tu ambao siku ya leo wameweza kuhudhuria katika siku ya kwanza ya kongamano kubwa la ukombozi wa ardhi, ukombozi wa nyayo, kukomboa familia ambayo Mungu anaifanya katika wajenzi hapa Dodoma. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, kesho Ijumaa itakuwa ni siku ya pili na Jumamosi itakuwa ni tamati ya kongamano hili. Mimi ni Florence Mbili usiku, usikose Operation Komboa Familia na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Tukutane kesho siku ya pili katika kongamano hili kutokea hapa jijini Dodoma, viwanja vya Wajenzi.